Yes, bwana, mambo ni vipi? Ni muda mwingine tena tumekutana hapa hapa ndani ya QTV. Mimi naitwa Twitch. This is exclusive interview na DJ wa Harmonize anayejulikana kama DJ7 Worldwide baby. Bwana, tunajua kwamba DJ7 ameachia albamu yake. Kwa chana album pia kuna vitu vingi tu ambavyo vinaendelea. Alafu sasa hivi kuna ile issue ya majibizano baina ya Jaguar pamoja na Harmonize kwamba Jaguar anasema Harmonize hana hela. Bwana, Harmonize naye amemjibu kupitia Insta story yake. So niko na DJ wake hapa, na imani tunaenda kuongea mengi. Alafu utaenda kuyajua yajua. Bwana, huo ndo chuma lake mwenyewe DJ7 baby. Bwana, Mnyamwezi huyu hapa ndani ya gari mwenyewe brother. Inakuwaje mzee wangu?
Mambo vipi aisee?
Kama kao.
Kheri.
Naona umepoa, unyamwezi ni mwingi sana, unyamwezi unazingatiwa.
Niambie.
Maelekezo yanasemaje huku Mbezi Beach wenyewe washua mmekaa mmetulia kabisa.
Ah, poa sana tu.
Mziki naweza nikasema mziki unalipa, eh? Mziki unalipa. Kuachana na udj kama DJ kumpigia Harmonize na kupiga show, unafanya ngoma zako wewe mwenyewe, unachukua wasanii hao na kuwaweka wasanii hao. Mziki unalipa.
Ah, sio mbaya. Mziki uko sehemu nzuri sana, so no complain. Unaona wasanii wanafanya vitu vikubwa, wanafanya endorsements na makampuni makubwa, wanamiliki makampuni wao pia na vitu vinaenda, so far so good.
Kwa Seven wewe kwako ikoje? Kwa sababu tumeshaweza kuona umefanya ngoma kibao, umechukua wasanii ma legend, sometime unachukua na new school hawa kina Conboi unachanganya pamoja katikati na vitu kama hivyo. Tangia umeanza kufanya project, tunaweza tukasema sasa hivi mziki una kipato ambacho kinakuingizia wewe, yani wewe kama wewe, yani hizo project zako, ambapo inaweza kawa inspiration maybe kwa ma DJs wengine au watu wengine labda.
Bado haujalipa kiivo, so bado tunajitafuta tunasema.
Changamoto iko wapi?
Changamoto ambayo mimi labda inawezekana naiface mimi inawezekana ni tofauti na wanayoiface wasanii wengine ama DJs wengine au watu wote wadau wa muziki ambao namna ambavyo wanaiface. So to me naona bado, kwa sababu as a DJ kama unafanya project na wasanii, maanake wewe unategemea streams kwenye digital platforms ndio upate return ya investment ambayo unaiweka. Kwa hiyo we all know bado Tanzania sio wanunuzi wa muziki kwa kiwango kikubwa, tena kwenye platforms ambazo kidogo zinalipa vizuri, kwa mfano kwa Apple Music, kwenye ma Spotify na Tidal na mitandao mingine ambayo inalipa vizuri sana. Bado watu wanapenda kutumia free platforms kupata nyimbo na vitu kama hivyo. So kwa mtu ambaye mimi nategemea return kupitia streams, unaona kuna struggle kubwa sana kufikia mafanikio. Tofauti na msanii ambaye mwingine ambaye ana perform, hata katoa ngoma ikihit, ikiwa sehemu nzuri anakifanya show, ina maana tayari anarudisha tayari ana income nyingine, tofauti na mimi ambaye nategemea streams peke yake. Nadhani hiyo ndio, nadhani hapo nimeeleweka.
Katika kufanya the way unavyofanya muziki wako, collab zako, unakuta sometime umemshirikisha DJ7 X Harmonize na sometime unakuta DJ7 X Kayumba. Hawa wasanii wawili ni tofauti, Harmonize na Kayumba. Ukiangalia hata kwenye show ulipaji wao ni tofauti. Kwako wewe kwanza, katika kufanya zile kazi malipo yao yako yakoje? Mnakuwa mnalipana before kazi kufanya au mnalipana mnakuja kulipana kwenye streamings huku na vitu hivi?
Ni streams. Kila nyimbo ina makubaliano na mtu unayefanya naye. So makubaliano na wasanii yako tofauti, lakini mara nyingi inapitia streams. Hamna msanii ambaye niliwahi taka kufanya, yani ni
Mnamlipa yani kabla ya kazi ile.
chache sana inatokea hivyo kwamba mtu yeah, you have to pay me na ndio kwanza niingie kwenye collab. Tuko huko bado, lakini tunalipana kwa streams, yeah.
Msanii gani ambaye alishawahi kukuambia labda wewe pay me afu tutaendelea kuna mambo mengine labda kwenye streamings? Akakataa kabisa mambo ya streaming.
Unajua makubaliano namna ya kufanya kazi na mtu, mwisho wa siku inabaki vitu binafsi, ni mazungumzo na maongezi binafsi, sio? Yeah, kwa sababu inawezekana akanichaji mimi, mwingine asimchaji, ama asimchaji mtu, akamchaji mtu mwingine, mimi asimchaji. So mazungumzo ya makubaliano ya kufanya kazi yako tofauti kulingana na nyinyi mahusiano yenu yakoje kati ya wewe na msanii mwenyewe, na hivyo ni vitu ambavyo vinaenda kulingana na namna gani ambavyo nyinyi wenyewe mnajuana. Yeah.
Okay, sawa. Nataka nikupeleke kidogo kwenye hii hapa story ambayo sasa hivi ndio ina trend kuhusiana na Jaguar na Harmonize. Jaguar ame realize kwenye moja ya interview kwenye radio huko Kenya, anasema kwamba Harmonize hana pesa wala hajampita kiasi hicho. Lakini Harmonize hajalaza damu. For that time akaja kupitia Insta story na kumchana ukweli Jaguar kwamba hapana bro, yani wewe hauna pesa na ngoja nimalizie hii tour yangu, kama nikirudi Tanzania then utaongea hivyo. Wewe ni mtu wa karibu wa Harmonize. Wewe hizo statement unaweza ukaeka wapi msanii wako?
Wajua swala la mtu kuwa na pesa ama kutokuwa na pesa ni unajua kuwa na hela ni vitu fulani vi private sana, sio? Maana ya hela haziongei. Mtu anaweza kukwambia mimi sina hela na akawa na hela nyingi sana pia. Kwa hiyo ni ngumu sana kumkadiria mtu kwamba wewe una hela ama hauna hela. Wao binafsi Harmonize ndiye anajua kwenye akaunti yake ana shilingi ngapi au ameinvest kiasi gani. Na Jaguar ndiye anajua ana shilingi ngapi, ameinvest kiasi gani. So kwa sababu wao wenyewe ndio wanazungumza, wao wenyewe ndio wanabishana, they know better than mimi ambavyo mimi najua. Yeah. Kwa hiyo wao ndio wanaweza kuizungumzia vizuri issue yao.
Wewe Seven bwana, Harmonize ndugu yako unashinda naye asubuhi usiku, unajua kuna vitu fulani unakuwa unajua kabisa hapa ndugu yangu na yule kule yule hawezi kufua dafu. Wewe uko unavyoona wewe Jaguar vile unavyomjua msanii wa Kenya sasa hivi yupo kwenye siasa, na Harmonize sasa hivi mafanikio yake, marenji, magari yale, mara sijui kajala kaja kapigwa lenji kaondoka, sijui vitu fulani. Wewe mwenyewe unaona nani hapa kweli wakisema asimame mwenye mtonyo?
Narudia tena, pesa ni siri ya mtu. You understand? So wao wenyewe wawili ndio wanajua. Waendelee. Wao ndio wanaweza kuzungumzia vizuri. Mimi siwezi kusema Jaguar ana hela na mimi sijui chochote kuhusu yeye, sio? Kwa hiyo kama sijui chochote kuhusu yeye pia siwezi kumzungumzia kwa namna yoyote, sio? Yeah, so hata Jaguar naamini hamjui Harmonize vitu gani anamiliki, ajui akaunti zake, ajui chochote. So nadhani kwanza kusema kwamba Harmonize hana pesa alikuwa anamkosea sana, kwa sababu hajui akaunti zake, hajui investment zake, hajui chochote kuhusu yeye. So kusema vile ni namna, kwa sababu ametoa wimbo, anajaribu namna gani ambavyo anaweza akapenetrate wimbo wake na wimbo wake Tanzania, sio? Kwa sababu kila mtu ana namna yake ambavyo anataka kupenetrate jambo lake. Kabla hajatoa wimbo hakuwahi kusema hivyo. So kwa sababu amezungumza sasa hivi ana project, anataka story na wimbo kama visapotiane hivi mziki wake uende, sio?
Yaani hapo kwa lugha nyepesi DJ Seven unasema Jaguar amemtaja Harmonize kwamba hana pesa ili amtumie kama kiki kwenye ngoma yake au project zake mpya ambazo anazitoa sasa hivi Jaguar.
Yes, amemtumia kama amemtumia anamzungumzia ili apromote mziki which is it's normal kwenye industry. Yani ni vitu vya kawaida kutengeneza story, kutengeneza kitu fulani attention ili kupenetrate mziki ni kitu cha kawaida. So Jaguar ni msanii wa siku nyingi, kama watu walimsahau pia kwa sababu kipindi kirefu alikuwa hajatoa kazi, ametoa nyimbo, anaangalia namna gani nani Tanzania naweza nikamzungumzia, of course nikatengeneza story na kupitia yeye pia wimbo wangu ukaenda, sio? Nadhani asingezungumzia hapa, hata hapa tusingemzungumzia pia, sio? So nadhani ile ilikuwa ni tekniki yake ya kupromote wimbo. Lakini kuhusu mambo ya kuzungumza Harmonize ana pesa kunizidi, hajui chochote kuhusu Konde Boy, hajui anamiliki shilingi ngapi, hajui anamiliki nini, hajui plans zake, hajui chochote, hajui analipwa shilingi ngapi kwenye show, hajui amesign deals ngapi. He know nothing about Harmonize. So kusema vile, of course hakuwa na chochote ambacho anaweza kuprove kusimamia kauli yake. Mimi naona ni namna gani anajaribu kupromote wimbo wake, yeah.
Unaweza kumshauri kitu gani labda Jaguar kwa msanii mkubwa kama yule kutumia kiki kuachia ngoma zake? Wewe unaachia ngoma tuoni ukifanya kiki labda vitu kama hivyo, unaweza kumshauri kitu gani?
Anachofanya ni sawa, hakina tatizo lolote, sina cha kumshauri mimi, nimshauri nini sasa? Sina cha kumshauri, anachofanya ni sawa. Kama una namna yoyote unaweza ukaitumia kupromote muziki wake as long as haumuumizi mtu, it's okay.
Kumtumia Harmonize kumtaja kama hivyo.
Harmonize, he is big, so mtu yoyote kumtarget ni rahisi. He's there, he's number one, sio? Mtu yoyote kama ukiwa namba moja pale, kila mtu anakuwa anakutarget. So Harmonize yeye mwenyewe anajua hii ni kawaida, na kumjibu vile ana support juhudi za Jaguar. Angeweza kukausha tu na akaendelea na mambo yake, wala hata isingekuwa story kubwa pia, sio? Kwa hiyo kumjibu pale kama amesupport kwa namna yake, which is no, amemsupport kama kaka yake, yeah.
Hiyo imekaa poa sana hiyo. Katika albamu yako ambayo umeachia sasa hivi tumeona collab ya Harmonize ambayo yes pamoja na ya Ibra. Katika viewers pale hata ukiingia YouTube tunaona ya Ibra kama imeenda fulani hivi kuliko ya Harmonize. Hivi sometime unakuwa unapata picha gani au inakujengea picha gani unapokuwa umefanya collab ya msanii huyu ambaye ulitegemea labda itaenda sana, haijaenda, alafu huyu labda ulitegemea hata kawaida tu, alafu ndio unakuta imeenda sana. Unakuwa unapataga picha gani?
Nyimbo ya Say Yes ina numbers nyingi kushinda ya Ibra. Nitegemea wewe umeangalia wapi, kwa sababu Say Yes ina karibia ina 300 plus audio, kwa sababu ile nyimbo ilianza kupanda kwenye account ya Konde Boy. Sawa, so ina 300 plus, unaelewa. So imefanya vizuri sana, hata ukiangalia kwenye streams za Spotify iko karibia mara, ipo mbali sana. So hiyo imefanya vizuri sana ya Ibra. Ukumbuka Ibra alikuwa hajatoa nyimbo pia muda mrefu, so watu kama walikuwa wanataka sana kumsikiliza. So yeah,
Okay, sawa. Na collab ya Harmonize tuongelee labda kuhusiana na sauti ambazo zilizosikika mule za Esma. Watu bado kama hawaamini the way connection ambayo ilitokea pale mpaka Esma kusikia kwenye nyimbo yake kwamba wewe ulikuja kupata taarifa hizo before. Kama ulishawahi kumuona Harmonize akiongea na Esma mpaka simu ikapelekwa kwa Mama Dangote, it means huo ukaribu na Harmonize na Esma ulikuwa unaujua kitambo. Ni hivi huu ukaribu tulikuwa tunataka kujua upo kwa muda gani labda?
ni marafiki. Urafiki huwa haufi, unaweza ukazorota kidogo kutokana na sababu mbili tatu na ukarudi kuwa strong. So ni marafiki wa siku nyingi toka wamejuana, hawajawahi kuacha kuwa marafiki ambao yeah, so iko hivyo.
Yaani hata Harmonize alivyoondokaga WCB, Esma na Harmonize bado walikuwa wanaongea na ushikaji ulikuwepo pia.
Harmonize naongea na watu tofauti tofauti upande ule, sio Esma peke yake, so hamna tatizo lolote, na si tatizo, ni jambo zuri pia. Anaongea na watu tofauti, siko hapo kuanza kuwataja naongea fulani, naongea na fulani, naongea fulani, lakini hawana matatizo makubwa kiasi cha kutosalimiana, kutozungumza wakikutana na vitu kama hivyo. Inatokea one time one time watu wanaweza kupigana simu wakazungumza kidogo na maisha yakaendelea. Kishazungumza na anazungumza tena. Kilichobadilika ni kufanya kazi pamoja, lakini hakuna uadui na haitakiwi kuwa hivyo pia. Msanii kutoka kwenye record label moja kwenda record label nyingine ni kitu cha kawaida kwenye mziki, labda hapa Tanzania ndio kilikuwa kigeni, lakini mpaka sasa hivi nadhani imekuja kuzoeleka kama msanii anaweza kuwa na record label hii akatoka akaenda kufungua either record label yake au akahama record label akaenda record label nyingine na maisha yakaendelea. Sio, mmeona imetokea mara nyingi hapa na ni vitu vya kawaida, sio?
Watu walikuwa wanamhusisha Esma pamoja na Harmonize kwamba hawa watu ukaribu wao wanatoka kimapenzi. Sasa unaweza kuniambia nini? Kulikuwa kuna mahusiano hapa kati ya kimapenzi kati ya Esma pamoja na Harmonize?
Ni kawaida watu kuona watu wawili wakiball pamoja wakizungumza, watu kwanza wanaenda extra, lakini kweli ni kwamba hakuna mahusiano yoyote ya kimapenzi. Ninachojua kwamba wao ni marafiki, hicho ndicho ninachokijua,
Harmonize na Esma sio wapenzi, ni marafiki tu.
sio wapenzi. Yeah man,
Na Harmonize alitupostia msichana kutokea Rwanda, alikuwa anajulikana kama Yolo. Lakini baada ya muda fulani hivi, baada ya kutangaza kwamba huyu anaweza kaja kuwa mpenzi wangu mpya, naingia kwenye mahusiano, H Baba akaja kuposti kwenye Instagram yake, akamind kusema kwamba huyu demu umeniibia, ambaye huyo Mrwanda ambaye anaitwa Yolo. Akasema hata ukiangalia Brianna ulikopo naye hakuwa kwako. Brianna alikuwa ni ana mahusiano na DJ7, yani alikuwa ni mpenzi wako wewe. Kwa hiyo it means Harmonize alikuibia. Hii kuna ukweli wowote hapa kwamba Harmonize sometime ile labda bosi nini na nini, fresh tu mwanangu wewe poa,
ama kitu kama hicho.
kwamba Brianna alikuwa mpenzi wako wewe, Harmonize akakuchukulia?
Brianna hajawahi kuwa mpenzi wangu, alikuwa na rafiki yangu tu, alikuwa ni rafiki yangu kabla ya kujuana na Konde Boy. So Konde Boy alimjua Brianna kupitia mimi, lakini sio kwamba tulikuwa wapenzi. Alikuwa ni mshikaji wangu. Yaani mimi naweza nikawa na dem na rafiki yangu and then Konde Boy akamjua labda huyo bebe fulani akaijua kupitia mimi. Huwezi kusema alikuwa ni bebe yangu, alikuwa ni rafiki yangu. Brianna alikuwa ni rafiki yangu kabla ya kuwa girlfriend wa Konde Boy. So hakuwa mpenzi wangu. Na hakuna sehemu niliwahi kuonekana naye kwa namna yoyote ya kimahaba au ya kimapenzi. Alikuwa ni rafiki yangu, so that's it.
Posh Queen naye vipi?
Ni rafiki yangu pia.
Print kwenye ma t-shirt brother, you investing money pale. Eh? Unataka kuniambia rafiki kweli upendo gani wa agape?
Yeah, ni rafiki yangu, status inabaki hapo, she's my friend, that's it, nothing else.
Kwa sababu tuliona kwa Harmonize Brianna kabla kumjua tulianza kumuona kwanza kwenye ma t-shirt humu walichapishwa sana. About the same time tukirudi kwa Seven tunakutana na chuma Posh imetulia pale. Eh bwana eh. Sasa watu wakawa wanajiuliza mara Seven karudi hapa, mara tumefanya yako yachi party kwenye yachi kule, yani ukaribu fulani ambapo hautaki kuwekwa wazi kwamba kweli sisi tuko hivi, kwamba Seven hataki kuachia mahusiano yake, na hata ukiangalia story yake ya nyuma Seven hajawahi kumwekaga mpenzi wake kwamba huyu official, huyu shemeji yenu na vitu kama hivyo. Hii imekaaje Seven?
Ukiona hivyo wakati hujafika, wakati ukifika tutasema, lakini kwa sasa mimi niko single, kijana wa watu, sina mambo mengi, napambana na maisha, sio bana, natoa mangoma au sio, niko busy na mambo mengine. Ikifika muda wa kusema bwana huyu hapa ni mpenzi wangu tutasema, lakini kwa sasa yangu mimi niko single, nina marafiki tu wa kawaida, na rafiki yangu mkubwa ndio huyo Posh Queen, rafiki yangu sana, lakini si mpenzi wangu.
Yaani urafiki wako wewe wa Posh Queen kama Harmonize na Esma Platnumz hivi.
Unaweza kusema?
Ha?
Yeah, unaweza kusema hivyo.
Kweli Seven, lakini kuna kicheko fulani hapa kina hide maneno fulani hivi.
Yeah man, unaweza No, ni vile tu nitasababisha sasa tuanze kutoonyesha marafiki zetu. Nitasababisha watoto wa kike sisi tukiwa marafiki zao wasiwe na amani, kwa sababu wanajua kama ikionekana fulani tunaonekana tuna date. Lakini si lazima kila mwanamke ambaye anakuwa karibu yako lazima mdate. Si lazima. Si lazima ukimwona mwanamke yupo karibu na mwanaume fulani lazima wana date. Si lazima. Mnaweza mkawa mnafanya kazi pamoja, inawezekana kuna vitu mnasapotiana, inawezekana kuna namna ambavyo mna chemistry, so mnaiva, yani ni washikaji. Ndio hivyo. So mi na Posh Queen ni marafiki tu. You understand? Ni marafiki. Yeah, man.
Kwa kumalizia Seven ili hapa la mwisho kabisa. Watu wanajiuliza Harmonize na Seven, tangia Harmonize ameingia, I mean Seven ameingia kwa Harmonize, hajawahi kutoka wala hajawahi kusikia wamegombana, lakini kuna watu wengi hapa waliokuja before wamegombana, sijui wamekuja muda gani wameondoka na vitu kama hivyo, mpaka wasanii, lakini Seven hatujawahi kumuona akiondoka kwa Harmonize wala kugombana. Ni kwamba Harmonize anamuweza Seven, yani Seven anaga kauli kwa Harmonize, atakachoambia fresh mwanangu, fresh mwanangu. Ni kweli brother, iko hivyo?
Ni tunafanya kazi kwa in a loyal way, sio wote, both sides tunaelewana, na ni mshikaji wangu, sio tu ni bosi, he's my friend. So ikikaa hivyo ni rahisi sana kwenda mbali, unaelewa. Wasanii wale, ngoja nikwambie tofauti ya mimi na wasanii. Nadhani wasanii ndio wamekuja wameondoka.
Sio wasanii tu, wengi wengi kidogo pale kwa Harmonize wanakuja wakai sana.
Nikwambie wengi wengi kina nani, it's all artist, you understand? Ni wasanii.
Watazamaji, mtanitajia watu waliokuwepo kwa Harmonize lakini baada ya muda wakaondoka, hawakuchukua hata muda. Tofauti na Seven. Seven yupo muda pale. Endelea Seven.
Nishakwambia hamna mtu yoyote aliondoka zaidi ya wasanii. Wasanii kinachowakutanisha na record label au na kampuni ama kilichowakutanisha na Konde Gang ni biashara tu. You understand? Msanii anakutana na mahusiano yao na record label au na kampuni ni biashara tu ya muziki, sio kitu kingine. Msanii ana kipaji, kampuni ina mtaji. Kampuni inawekeza kwenye kipaji cha msanii ili iwe biashara, watengeneze pesa, msanii afaidike na kampuni ifaidike. Ndicho tu ndo kinachowakutanisha, sio urafiki, sio nini, sio nini. Yaani haiwezekani eti hata msanii kama atakuwa ni ana noma, azingui chochote, afanye nini, lakini kama mziki wake utakuwa ufanyi vizuri ama biashara haiendi vizuri between wao pamoja, msanii anaweza kaona kwamba labda record label inanichelewesha, kuna sehemu nataka kufika lakini si nini, akaamua kuondoka. Ama record label inaweza kaona msanii tuna invest lakini hela hairudi, kwa hiyo biashara mkataba umeisha, kila mtu aendelee na mishi zake nyingine. Kwa hiyo kinachowakutanisha ni biashara, sio? So kama kampuni iliwekeza kwa msanii inaona labda return haijakuwepo, kampuni inaweza ikasema, record label ikasema bwana, hapa inatosha, Kila mtu aendelee. Naona biashara ambayo tunafanya haituletei faida, ikunufaishi wewe, hainufaishi mimi.
Kwa mfano Chili na Kido waliondoka kwa sababu hiyo
Kili na Chidi nadhani mkataba wao uliisha. Yani hawakutaka kuendelea, kampuni ziliona kwamba hapa inatosha, nyinyi mnaweza mkaendelea, si ndio? Sisi tunaishia hapa.
kampuni, lakini walifaidika, kampuni waliingizia pesa Konde Gang.
Sasa unajua mimi ni Seven ambaye ni mwajiriwa, sio msemaji wa kampuni. Kampuni yani mimi sijui mahesabu ya kampuni, hata ukiniuliza wali Kili na Chidi wali kampuni iliwekeza shilingi ngapi kwao, hata sijui any amount yani ambayo iliwekwa exactly sijui. So siwezi kuzungumzia kampuni ilipata faida ama ilipata hasara. Mimi nachojua kwamba kampuni ilisema bwana, hapa inatosha, asanteni kwa kuwa na sisi kwa kipindi chote mlichokuwa hapa, mnaweza mkaendelea. Na ndio maana iliwapa akaunti zao zote, kila kitu wakaendelea, tuna video, kila kitu wakaendelea kumonitor wao, maisha yakaendelea, si ndio bwana? Kwa hiyo mimi najua hivyo. Kwa hiyo wao wanajua, waliona kwamba hapa tulipo hatuwezi kuendelea pamoja in a good way, kila mtu akaendelea na maisha zake. So tofauti ya watu hao na mimi, mimi ni mwajiriwa. Kampuni haiinvest chochote kwangu. Mimi ni mfanyakazi. Sijui unanielewa? Hiyo ndio tofauti. Konde Gang pale kuna wapiga picha, kuna bouncers, kuna watu tofauti, watu wa magraphics, watu wa digital manager, watu wa nini. Wale ni kama waajiriwa tu, wanalipwa kwa kazi yao. Hawa sio kama kampuni inatoa mamilioni kumwekeza kwa mtu, kwa maana hela ziporudi biashara, mkataba, makubaliano yanaisha, sio? Mimi niko kwenye huo mfumo wa watu ambao ni kama waajiriwa kwenye kampuni ambao mnafanya kazi zenu, mnalipwa kwa kazi mnayoifanya. Kampuni na msanii, kampuni inachukua mahela kibao kumtoa msanii ama kumsimamisha msanii sio kazi ndogo, ni mahela mengi mengi mengi. Kampuni inatoa hela inaingiza kwa msanii, kwa hela wakiona kwamba hapa hatuendi, kampuni inaweza ikasitisha mkataba na kila mtu akana. Ndio maana rahisi kama msanii kuja kwenye record label ama kampuni na kuondoka, lakini mwajiriwa kawaida akabaki. Nadhani hapo nimeeleweka, si ndio?
Umeeleweka kabisa. Kwa kumalizia kabisa, Harmonize wakati anaondoka kufanya tour yake mbele, na imani alikugusia kuhusiana na issue za kufanya video kwa kifika.
Hapana.
Kwa hiyo kwako wewe pia imekuwa surprise
Of course nimekuwa surprised. Nilikuwa najua kuna project nyingi anazifanya. So
hii video ya milioni 300 ya iliyoposti $150,000. Ulikuwa unaijua hii?
Ya, nilijua tu hiyo video itashutiwa pamoja na video nyingine na nyimbo nyingine ambazo hazijatoka. Lakini kwamba ni kiasi gani itatumika hiyo kwa sijui, kwa sababu kabla hajatoka ina maana alikuwa hajafanya ma negotiations na kampuni za kushuti video na nini, vitu itashutiwa wapi, locations zitakuwa nini.
Lakini
Yeye alikuwa hapa bado. Kwa hiyo mpaka alipofika akaambiwa bwana, video itashutiwa wapi na wapi na wapi na wapi, kampuni itakayoshuti video ni hii, itashutiwa kwa siku ngapi, ndio hapo unapata total amount. So nisingeweza kujua wakati yeye mwenyewe bado alikuwa hapa. Yeah.
kwa hiyo kwa haraka haraka labda kwa kunipa experience labda mimi ambaye sielewa, hii milioni 300 yote najiuliza kwenye kushuti video inakuwa imetumika kwenye nini? Yaani labda gari labda lilitumika la thamani au nyumba, au hii milioni 300 haswa inakuwa imetumika kwenye kufanyaje? Maana video ya milioni 300.
Ni video, unajua sisi hapa kwa mfano hapa bado video kidogo ni rahisi kulingana pia na uchumi wetu uko chini, si ndio? Video ni rahisi kulingana na nini? Uchumi pia uko chini, sio yani hajawa uwezo compare Tanzania ama East Africa ama Afrika na Marekani. Marekani ni nchi kubwa kidunia, ni unajua ni nchi uchumi wake ni mkubwa sana. Ukiacha hivyo video yenyewe sio tu Marekani, ni Miami bro. You understand? So kampuni inayoshoot inakuchaji maybe kwa muda, crew, equipments, watu watakaohusika, designers, hivyo yani production kama production ina include vitu vingi sana, si ndio? Kuna mtu ame direct yani hii iwe hivi iwe hivi iwe hivi, huyu amefanya hivi, expenses za artist ambaye mnashoot naye video yenyewe. Kuna vitu vingi ambavyo mpaka gharama inafika hapo. Wewe unashangaa Bongo hapa labda wimbo mmoja unaweza kuwa unaproduciwa kwa milioni 1, si ndio? Lakini producer wa Marekani anaweza akawa analipwa hata dola 20,000, dola 25,000 kwa wimbo mmoja tu. You understand?
Ambayo ni zaidi ya milioni 50 plus huko, si ndio? So usishangae mtu akikwambia dola 150,000, hiyo ni kawaida bro. 50 Cent unajua Window Shopper imeshutiwa kwa shilingi ngapi? Ni one, nadhani ilikuwa more than 1 billion T-man Tanzania shillings, si ndio? Window Shopper nakumbuka hiyo ni miaka gani hiyo? Nakumbuka ambayo imeshutiwa Monaco hiyo video. This is Window Shopper, ehe, si unajua? Yes, so hivi vitu yani hiyo dola 150,000 hapa inaonekana ni nyingi, na ukipiga kwa hela zetu ukapata milioni 300 ndio unazidi kupagawa zaidi. Lakini hiyo 150,000 kuna mtu nchi ambazo zimeendelea ni bili yake klabu. Umeelewa? Yaani mtu anaingia klabu anaspendi dola 100,000 easy, sio? So usishangae.
Hivi kwa kutuibia siri Harmonize, hivi kama uona uzunguka zungukaga naye, kuna sehemu gani unakumbukaga nayo siku alimwaga pesa, yani kama kutumia pesa alitumia pesa na ilikuwa kama shilingi ngapi hivi?
Siwezi sasa kuzungumza hivyo. Unajua matumizi ya mtu, spending na nini. Wanasema whatever happen in Vegas remain in Vegas. There is no way tunaweza tukaenda sehemu tukaspend half million kaja hapa. Unajua tulienda sehemu fulani bana. Tukatumia, doesn't make sense. Yeah.
Sawa, ingawa watu wanasema bwana kwamba hiyo video milioni 300 Harmonize ametudanganya. Ikija kutoka inaweza ikaja ikarudisha pesa hiyo milioni 300 kweli kwa mziki wa hapa Bongo?
Mazoea. Mazoea yanatuchanganya sana. Hii nyimbo ni global bro. She's the queen of dancehall Spice ambayo ndo mashuti hiyo video, si ndio? Mazoea ni kwamba watu hawajazoea hivyo vitu. Kwa hiyo ukivitaja hapa ni kama wanaona kama unadanganya. Bahati mbaya Afrika watu wanakupa uhuru wa kujieleza na wanakupa na limit. Wanataka uongee lakini wanakupa na limit ya kuongea, kipimo cha kufikia, cha kuishia. So wanataka tu waambie bwana, ukiwaambia ukizungumzia ukweli ambao ndio uhalisia, unasema huyu jamaa inawezekana na maringo ama anatudanganya ama nini, lakini huo ndio ukweli. Uwezekano kushuti video 150,000 inawezekana. You understand?
Na kweli Harmonize kashuti.
Yes, na Harmonize ameshuti na video itatoka na watu wataiona, si ndio? So hiyo kusema bwana haiwezekani hivi na hivi na hivi ni mazoea tu. Mbona kuna watu hapa Bongo, kuna mtu hapa Bongo akiambiwa akishuti video ya milioni 5 ana haso. Lakini hapa Bongo kuna wasanii wa Tanzania wameshuti video mpaka milioni 30. Si ndio? Ayo hapa hapa yani hapa hapa yani mtu anashuti video papa pa unaona milioni 15, 20, 25, 30 hapa hapa Bongo yani zaidi na zaidi pia. Lakini kuna mtu ukimwambia ashuti video ya milioni 5 ana struggle kinoma, mnabembelezana au milioni 3 tu, yani ni noma, yani kinaumana, yani simu nyingi kwa director, si ndio? So
Kikubwa tulisubirie chupa la milioni 300.
yes, watu wasubiri waone chupa litoke. Na unajua unaweza ukaambiwa labda tuna shoot sehemu fulani, labda ni hoteli, hiyo hoteli labda unaikodi kwa siku nzima, unalipa hela nyingi na wanakuchaji, hiyo yote inarudi kwenye cost ya video. You understand? Labda mna shoot, mnaenda beach, mnazuia hapa hakuna mtu kuingia kwa sababu tuna shoot, unalipia huo muda wote. You understand? Alafu kumbuka kule crew inakuwa ni watu kibao, kila mtu anafanya kazi yake na wanalipwa kwa masaa. Hiyo yote inaingia kwenye budget. Watu wasije kufikiria kuombea video ya milioni 300 wanataka waone helicopters zinazunguka juu.
Wabongo bwana, yani wanataka sijui wamuone nani pale ndani sijui nini bwana, mmeyapata hayo mliambiwa na 7. Sasa 7 kwa kutuibia tu siri. Katika wale wasichana wawili ambao tumedokezwa juu juu, mjomba wapi hapa karata yake ipo ambapo labda umetambulisha shemeji yako huyo huko?
Kwa nani na nani sasa?
Siolo wa Rwanda pamoja na Q Miss Cuba yule.
Sasa hapo hiyo Konde Boy atakuja aseme mwenyewe.
Kweli hakuna hata za chini chini ulizotambulishiwa?
Hapana, kuhusu mahusiano ya mtu bwana, moyo wa mtu ni kichaka, umejificha mbali sana, si ndio?
Anatuchanganya sio wenyewe katutambulisha wa Rwanda afu mara dakika mbili huyu hapa sijui wa Cuba huko. Da.
Yeye ndo anajua, labda inawezekana wa Cuba ni mshikaji wake, la huyu ni mpenzi wake, ama mimi yeye ndo anajua, anaweza kuzungumzia zaidi. Atadondoka tu, mbona muda si mwingi atadondoka Bongo hapa na atasema.
Mbona kama kuna jibu fulani limetoka hapo, inawezekana kama yule wa Rwanda yule anaweza kawa ndo shemeji, afu huyo wa Cuba akawa kama rafiki. Sijui umemuelewa 7 vizuri? Rudisha nyuma utaelewa. Mimi naitwa Twitch kutoka QTV. Bwana alikuwa na DJ 7 Worldwide na tunajua sasa hivi ameachia album yake na magoma yapo mengi sana kupitia YouTube. Huko pia kwenye platform zote Audiomack, Apple Mac unaweza ukapata kuistream hiyo album yake. Yangu ni hayo to this time. Mimi namwacha bwana maana yake Ambezi hapa anakula upepo, wanamuita 7.